Hello champions, habari. Karibu leo nikufundishe jinsi ambavyo unaweza ukajitibu matatizo ya mifupa kusagana kwenye viungo mbalimbali. Kwa mfano nyonga, uti wa mpingili za uti wa mgongo, magoti, mikono na kadhalika. Kuna bidhaa mbili ambayo moja inaitwa ArthroXtra na bidhaa nyingine inaitwa Gluzo Joint. Zote ni bidhaa ambazo zinaweza zikakusaidia. Lakini kabla ya yote napenda kwenda kwenye huu mchoro ambao unaonesha uti wa mgongo ili uweze kujifunza kwanza. Kwa sababu hii changamoto imekuwa ni ya watu wengi, hasa watu wengi watu wazima wakishafikisha kufikia umri wa miaka 30 na kuendelea wanapata changamoto hizi hapa. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba katikati ya mfupa na mfupa kwenye maungio huwa kuna kitu kinaitwa cartilage au disc kama unavyokiona hapo. Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho kinakuwemo mle ndani ya ile disc inakuwa ni ute ambao tunaita synovial fluid. Umeona eh? Kama unavyoona hapa pia kwamba kuna cartilage pale kwenye mfupa unazunguka, kwa hiyo na kuna ute. Kazi ya cartilage kama unavyojua ni kuzuia mfupa kuweza kusagana, kusuguana na mfupa mwenzake. Lakini kazi ya synovial fluid ni au ule uteute ni kurahisisha mjongeo, yani ku easy movement. Sasa hiyo cartilage inatengenezwa na kitu gani mwilini? Inatengenezwa na kitu kinaitwa glucosamine. Lakini ule ute unatengenezwa nini? Unatengenezwa na kitu kinaitwa chondroitin sulfate. Kama unavyoona hapo, chondroitin sulfate. Glucosamine inatengeneza cartilage kwenye mwili na vyote vinazalishwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Chondroitin inatengeneza ule uteute. Sasa changamoto inakuja ni kwamba mtu unapofikisha umri wa miaka 30, na kuendelea, ile glucosamine mwili huwa inakuwa inashindwa kuanza kuitengeneza. Na inavyoshindwa kuanza kuitengeneza ile glucosamine, maana yake ile glucosamine tunatengeneza cartilage. Asa maana yake inaanza ile cartilage inapata changamoto, inaanza kulika kama unavyoona hapo, imeanza kulika kwenye mfupa. Unaona eh? Inaanza kulika. Na tukirudi kwenye mchoro wa hapa juu, unaona kabisa ni normal disc. Hii hapa ile cartilage imeshaanza kudegenerate, hapa imevimba, hapa imeanza kutoa ule uteute. Baadaye inasinyaa kabisa, inaanza kufanya nini? Inaanza kusagana. Sasa hii changamoto imekuwa ni kubwa sana, na mifupa ikisagana inakuwa ni changamoto kubwa, mtu anapata maumivu, unashangaa, ukinyanyuka unasikia mifupa inalia kaka kaka kaka. Unaona, wengine wanashindwa hata kupiga hatua vizuri, wanashindwa kuwa comfortable, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Sasa si kama BF Suma tumekuja na bidhaa ambayo inaitwa ArthroXtra. Hii ArthroXtra ni bidhaa ya asili kabisa, na tunavyokuambia imeshathibitishwa na TFDA. Hii bidhaa ina contain vitu viwili, yani inakusanya vitu viwili vya asili ambacho ni glucosamine ya asili na chondroitin sulfate. Kama nilivyokuambia, glucosamine kazi yake ni kutengeneza nini? Ni kutengeneza hii cartilage. Kwa hiyo hiyo ArthroXtra inaenda kusaidia kuweza kuirejesha ile cartilage iliyofanya nini? Iliyopotea. Lakini chondroitin sulfate kazi yake ni kutengeneza, kurudisha ule uteute. Kwa hiyo hizo ni bidhaa mbili kabisa ambayo hiyo ni bidhaa ambayo inaweza kukusaidia. Lakini bidhaa nyingine inaitwa Gluzo Joint. Gluzo Joint yenyewe imecontain, yani imekusanya glucosamine za kutosha. Unaona? Ile ArthroXtra ilikuwa na glucosamine pamoja na chondroitin sulfate. Lakini hii yenyewe ina glucosamine za kutosha peke yake. Zote hizi kazi yake ni kukusaidia kwenda kurejesha sasa ile cartilage iliyofanya nini? Iliyopotea. Unaona kama unavyoona. Na shida ni kwamba uti wa mgongo ukianza kusagana, yani inakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo tunasema kwamba sio lazima uumwe ili uanze kutumia hizi product. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaanza kutumia kama kinga. Ukishafikisha umri wa miaka 30 tayari ujue kwamba wewe uko kwenye hatari ya kupata hayo matatizo. Nadhani umenielewa. Lakini kama una tatizo limeshaanza tayari, basi unaweza kufanya nini? Ukatumia bidhaa. Bidhaa zetu jamani ni za asili kabisa na wala hazina madhara na zimethibitishwa na TFDA. Sio tu TFDA peke yake, na mamlaka mbalimbali za kimataifa zimeweza kuthibitisha kwamba hizi bidhaa zina nini? Zina ubora wa hali ya juu. Kwa mfano mamlaka kama Good Manufacturing Practice, Halal ni mamlaka ambazo zimethibitisha ubora Wa hizi bidhaa, lakini zimesajiliwa na TFDA kama nilivyokuambia. Zote hizi ni bidhaa za asili ambazo hazina madhara na zitakupa matokeo. Napenda kukukumbusha tu kwamba hizi bidhaa ni virutubisho, sio dawa kama wengi wanavyofikiria. Kwa sababu gani? Hapo hatuendi kutibu mdudu yeyote ule wala kuua bakteria. Tunaenda kurudisha virutubisho ambavyo vimepotea katika mwili wako, ambacho ni glucosamine na chondroitin sulfate, ambavyo vinahitajika sana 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 kwenye viungo vyako. Hatukatai kwamba hospitali ni nzuri, lakini watu wengi wanakwenda lakini hawapati bidhaa kama za namna hii. Una wakati mwingine huwa wanaambiwa kufanyia operation. Kwa hiyo kama tunaomba uliwahi tatizo lako, kama halijawa kubwa sana, halijafikia mbali, ni bora uweze kufanya nini? Uweze kupata hizi bidhaa, uweze kutumia. Kwa hiyo karibu sana. Kwa maelezo zaidi mpigie simu na kupata huduma, mpigie simu mtu ambaye amekushirikisha video hii kwa ufupi. Karibu, karibu, karibu sana ujipatie AnthroExtra pamoja na glucose na Gluzo Joint kwa ajili ya ulinzi wa joint zako na kukutibu na mifupa inayosagana katika viungo, na zinakuondolea na maumivu pia. Asante.